For the public consumption. G-Man is here.
Tuseme tu rapper Kanye West ni ngumu kwa cancel, na hii ni kutokana na hiki ambacho kwa sasa anakifanya kuelekea kuachia album yake ya Vultures, ushirikiano kati yake na Ty Dolla Sign, album ambayo inatoka Ijumaa wiki hii. Usiku kuamkia jana alitangaza rasmi kuwa kutafanyika kwa Vultures Album Listening Party, na hii ni huko United Center Chicago nchini Marekani, na venue husika ya United Center ina uwezo kubeba watu 23,000. So taarifa za sasa ni kuwa baada ya kutangazwa kwa tickets kuanza kuuzika ni kuwa ndani ya dakika 7 tickets zote zimekwisha kuwa sold out, yani kuna ticket yoyote ambayo imesalia ndani ya dakika 7 tu. Na hii imeonyesha wazi kuwa rapper huyu watu wengi sana walikuwa wakimgoja kwa hiki ambacho anakifanya, na hii sio performance, hii ni album listening party. Sasa baada ya kusold out tickets hizo, licha kuwa ye mwenye Kanye West akutangaza kwenye Instagram account yake, maybe Insta story ama Ty Dolla Sign vivyo hivyo, lakini amekuja na hili baada ya kushare kipande hiki cha video akisema kuwa venues kadhaa, yani stadiums na arena kwa nchini Marekani ambazo alikuwa akifanya nazo kazi kwa muda mrefu tu, kutumbuiza kwa sasa imekuwa ni ngumu, yani kuelekea Vultures Tour, yani album hii itakapotoka. Alipokuwa akijaribu kuwapigia simu kwamba anahitaji hizo venue kwa ajili ya tour yake, wamemkatalia na ameomba sasa, ni ametoa nafasi kwa watu ambao wana arenas ama stadiums. Napozungumzia arenas ni zile venue ambazo zipo specified kwa ajili ya matukio mbalimbali ya kiburudani, na stadiums na vizungumzia viwanja vya mpira, yani venues ambazo ni kubwa zinaweza kubeba watu wengi zaidi. Sasa Kanye West akasema kuwa kama kuna watu ambao wanaweza kushirikiana naye maeneo mbalimbali ulimwenguni, basi wamcheck, na akametoa details kadhaa kwenye moja post. Pia akasema kwamba kwa nchini Marekani wamemzuia kwa takriban mwaka mmoja kutokufanya show, yani kutumbuiza, lakini kwa sasa anahitaji ushirikiano na watu mbalimbali ambao wataweza kumpatia msaada wa kupata sehemu za tour yake kufanyika. Sio hivyo tu, kupitia kwenye Insta story yake, hii ni good news maybe kwa hapa Africa, rapper Kanye West ameweka wazi kuwa Vultures Tour kati yake pamoja na Ty Dolla Sign itahusu kwenye maeneo mbalimbali, na hii ni ratiba ya baadhi ya arenas pamoja na stadiums ambazo tayari ziko confirmed, na ni tour ambayo itafanyika kwa mwaka wa 2024 mpaka mwaka 2025, na ni tour ya kipekee kwani itahusu kwenye maeneo machache kwa Marekani, lakini pia itahusu nje ya Marekani kama Canada, Mexico, Uhispania. Kwa Afrika ni Cairo huko Egypt, Nairobi nchini Kenya, Lagos nchini Nigeria, na mataifa mengine pia ni Japan na Australia. So kwa hapa Afrika Mashariki, rapper Kanye West atahusu nchini Kenya, sehemu itwayo Nyayo International Stadium, na hiyo itakuwa ni Disemba 7 mwaka huu 2024. So hii ni good news kwa mashabiki wa rapper Kanye West kwa nchini Kenya, na ufahamu tu hii itakuwa si mara kwanza kwa Kanye West kuja Afrika Mashariki. Miaka kadhaa iliyopita aliwahi kuhusu nchini Uganda, kipindi ambacho alikuwa akitayarisha albamu yake ya Yandhi licha kuwahi kutoka. So hii anakuja kwa ajili ya shughuli za kimuziki, yani kwa ajili ya tour hii ya Vultures Tour yeye pamoja na Ty Dolla Sign. So ni Nairobi kwa Afrika Mashariki, kwa West Side Africa ni Lagos Nigeria, lakini pia watu wa Egypt huko Cairo watapata nafasi ya kujumuika na rapper huyu, na huenda ikawa ndio tour kubwa ambayo ukizungumzia world tour, yani tour ambayo inafanyika kwenye maeneo mbalimbali ama mabara tofauti tofauti kiulimwengu, sio world tour ambayo inahusu maybe kwenye bara moja tu. Ukiachana hilo, kuonesha kuwa yupo serious kwenye hili, bado ametangaza kama mtu yote anaweza kuweka booking ya maeneo ambayo tour hii inapaswa kuhusu, kama unavyo kwenye ukurasa wake huu wa Instagram amesema yupo tayari kushirikiana kwenye hili. So Kanye is back, ngoja tuone hiki ambacho amekidhamiria, na ukumbuke tu Ty Dolla Sign ndiye mtu wa kwanza kuthibitisha kuwa Vultures album itakapotoka basi watakuja na World Tour, na hiki ndicho ambacho kwa sasa Kanye West amekithibitisha. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.